Tena nimerudi kukusogezea stories kama unavyofahamu kwamba mimi ni mtu ambaye nakusogezea stories tofauti tofauti na unaenjoy, na asante kwa kusubscribe TZ Trends. Huko nchini Sweden, mamlaka ya mapato ya taifa hilo imezuia familia moja iliyopata mtoto wa kiume kumpatia jina kichanga huyo la Vladimir Putin, rais wa taifa la Urusi. Unaambiwa katika taifa hilo wazazi wanalazimika kutafuta majina Google kuona kama yatawaweka matatani au la, kisha kuwasilisha kwanza kwa mamlaka ya mapato ili kague ndio iwaruhusu. Ingawa jina la Vladimir Putin haliko katika majina yaliyozuiwa kupatiwa watoto, lakini mamlaka hiyo imeagiza familia hiyo ya eneo la mji wa Laholm itafute jina jingine bila ya kutoa sababu yoyote. Kwa mujibu wa ofisi ya takwimu nchini Sweden, watoto wenye jina la Vladimir pekee bila ubini wa Putin wako 1413. Majina yaliyozuiwa moja kwa moja kupeana au kupewa vichanga wa taifa hilo, na mzazi hapaswi kujisumbua kwa kupoteza muda wake kupeleka ombi la kuruhusiwa kumpa mwanaye ni pamoja na jina la Allah, yani Mungu. Kwa imani ya dini ya Kiislamu. Michael Jackson aliyewahi kuwa msanii wa pop nchini Marekani, Ford Pisner, Q na Token. Ingawa Rais Putin mwenyewe hajabainika kama amezuia jina lake, lakini hicho ndicho kilichowakuta wazazi hao walioonekana kuvutiwa sana na Rais Putin hata kutaka kumuita mtoto wao jina lake. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea kwa upande wa nje. Nini maoni yako? Nidropishie hapo then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at TZ Trends.